Shule za private zikishakupokea wanafunzi, wale wanafunzi ni wa kwako, lazima uende nao. Uende nao kwa namna gani? Ada inalipwa sawa, lakini kuna utaratibu si mzuri wa shule za private. Kwanza wanawafanyisha wale watoto mitihani, na kwa hiyo ninataka kusema, unajua mtoto anapozaliwa, watoto wote wanapozaliwa, lakini Mungu amewaleta duniani wakiwa na IQ tofauti. Na kwa hiyo najua private wanawafanyiza mitihani, wanawachagua, mimi hilo sikatai. Lakini wanataka kufikia hatua, akifika labda pengine kidato cha pili, wanatoa mitihani yao na wanaanza kuwaambia wazazi, mtoto wako hawezi kuendelea kidato cha tatu, tunaomba tumkaririshe kidato cha pili kwa sababu hajafaulu mtihani. Mtihani wa kumfaulisha au kumrejesha mtoto kidato cha pili ni mtihani wa serikali tu na kwa viwango vya serikali. Kama serikali imesema pointi ni 50, ni 50. Kama yule mtoto amepata pointi 50 ndizo zitakazompeleka form 3, na wala sio pointi 80 au 100 ambazo utaweka wewe. Na kwa hivyo nataka nisisitize, lakini nasikia kuna shule bado, na wazazi niwaambie si kweli, wala hiyo ruhusa haipo. So long umekwisha kuweka mkataba na mtoto wako, mtoto aende. Mtoto huyo atapimwa form 2 na atapimwa kwa mtihani wa kidato cha pili wa serikali, na benchmark ya kufaulu ni ya serikali. Hakuna shule ya private yenye mamlaka ya kumkaririsha mtoto. Mtoto atakaririshwa kupitia taratibu za serikali. Inawezekana katika ugonjwa na katika mambo mengine, hayo yatazingatia taratibu za serikali. Nitawaomba sana wakurugenzi muende mkazingatie hilo, lakini nikiamini kwamba wakuu wangu wa wilaya watasaidia kwenda kulifuatilia hilo.
Lakini pia nimesimama hapa zaidi kwa shukrani tu, sio wewe peke yako, lakini pia makundi yote yaliyomo humu ndani, kamati ya usalama ya mkoa, katika muda wote nimeshirikiana nao vizuri, lakini pia kamati ya amani ya mkoa na kamati ya amani ya wilaya na wengine wote humu tumeshirikiana vizuri sana. Lakini niseme tu kwamba niliwapenda na kuwazoea na tuliishi wote kama ndugu sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwashukuru wote mlioko hapa na hata wengine ambao nyinyi mmewawakilisha.
Kunileta mimi hapa kuja kufanya kazi, na namshukuru sana ndugu yangu Joseph Mkude kwanza kuniachia nafasi ili nami nifanye kazi ya Watanzania. Lakini nampongeza sana yeye kwa kuendelea kuaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupewa tena jiji kubwa, eneo kubwa lina watu wengi, Arusha, ambapo wote tunaangalia ni mji wa utalii na mji ambao unahitajika kwa ajili ya Tanzania yetu. Lakini wewe umeniachia basi, kama unajua kabisa linahitaji kufanyiwa service hivi karibuni, niambie. Na kama unajua kuna spare tairi haijakaa vizuri au imepitwa sehemu, niambie, ili nifunge tairi hiyo na kufanya service iliyo njema tuweze kusonga mbele. Tunaitumikia Tanzania na tunahitaji Tanzania yetu.